Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu watazamaji wa Sibuka TV. Tunamshukuru Mungu kutupa tena kibali kuendelea na kipindi chetu cha misingi ya imani, na tulianza kujifunza siku ya Bwana, na tuliona ndani ya siku ya Bwana kukiwa na matukio mengi, lakini kabla ya kuanza kwa siku ya Bwana, ishara ya kuanza siku ya Bwana ilikuwa ni tukio la unyakuo, yaani kunyakuliwa kwa kanisa. Na tumejifunza wiki iliyopita kwa habari ya unyakuo wa kanisa. Sasa baada ya kanisa kunyakuliwa ndipo itaanza siku ya Bwana. Na siku ya Bwana duniani maana yake ni kipindi cha dhiki kuu ambacho kitakuwa kimeanza baada tu ya kanisa kunyakuliwa. Lakini wakati duniani kukiendelea dhiki kuu ya miaka 7, kanisa litakuwa mbinguni pamoja na Kristo, na huko ndipo kutakapokuwa au kanisa litapita au kila aliyeokoka sasa atapita mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Sasa leo tunakwenda kujifunza kiti cha hukumu cha Kristo. Kabla hatujaendelea, basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu la siku ya leo. Bwana Yesu, asante, tunakushukuru. Umekuwa pamoja na sisi na kwa upendo wako mwingi umekuwa ukitufundisha. Na hata leo unalo neno la kusema na sisi. Na sisi tupo tayari pamoja na watazamaji wangu kukusikiza Bwana kile ambacho umekusudia leo. Roho Mtakatifu, karibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana mtazamaji. Kama ambavyo nimesema, leo tunakwenda kujifunza kiti cha hukumu cha Kristo, na tutakwenda kusoma neno la Mungu katika Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 9 na wa 10. Nitasoma. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, tutajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, tutajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Katika masomo mengine ambayo tulitangulia kujifunza, nilieleza wazi kwamba watu wote wamewekewa kufa, na baada ya kufa ni hukumu. Na nilieleza kusema kwamba baada ya watu kufa wanakuwa katika hali ya katikati wakisubiri ufufuo, wanakuwa katika hali ya wafu. Nikasema wale ambao wamekufa katika Kristo Yesu wanakwenda paradiso, mahali pa mapumziko, mahali pa raha, wakisubiri ufufuo wao. Lakini hao ambao hawajamwamini Yesu wanapokufa wanakwenda kuzimu, mahali pa mateso, mahali pa tabu, na wao wakisubiri ufufuo wao. Sasa tunapojifunza leo tunaona kwamba kila mtu, wewe na mimi na yeyote yule, mtu awaye yote, lazima atasimama mbele ya kiti cha hukumu, mbele ya mhukumu ambaye ni Yesu Kristo, Mungu mkuu sana. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mwanadamu yeyote ataepuka kusimama mbele ya Yesu Kristo kama hakimu. Sasa tunapojifunza kwa habari ya kiti cha hukumu cha Kristo, ni vizuri tukafahamu kwamba kuna hukumu kadhaa ambayo Biblia imezungumzia. Kuna hukumu ambayo itakuwa mwishoni kabisa, na tutajifunza sana mbele, mwishoni mwa utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo, ambayo Yohana aliona. Anasema akakiona kiti kikubwa cheupe, alafu wafu wote waovu wakafufuliwa, wakubwa kwa wadogo.
Na ambaye hakuonekana kwenye kile kitabu cha uzima basi alitupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo kuna hukumu hiyo ambayo itatokea mwishoni kabisa ya kiti cheupe cha enzi kikubwa, ambacho waovu wote wa nyakati zote ambao waliwahi kuishi duniani kwa muda wowote ambao waliwahi kuishi watafufuliwa kwa ajili ya hukumu ile ya mwisho na kutupwa katika ziwa la moto. Lakini pia ipo hukumu nyingine ambayo Danieli aliiona. Danieli aliiona. Ukisoma katika Danieli sura ya 2 utaona Danieli anazungumza kwamba wapo walalao katika mavumbi ambao wataamka, alafu wengine kwa uzima wa milele na wengine kuaibika na kudharauliwa milele. Sasa ukisoma pale katika ile sura ya 12 ya Danieli, alikuwa anazungumzia kipindi cha dhiki kuu, matukio yatakayotokea kwenye dhiki kuu, alafu akasema baada ya hayo, kuonyesha kwamba hii hukumu itafanyika Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili. Lakini wakati huo huo Yesu Kristo pia katika mafundisho yake katika mlima Mzeituni alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kwa habari ya kipindi kile cha dhiki kuu, aliongelea ambayo ni hukumu ya mataifa, yaani hukumu ambayo itaamua ni nani waingie kwenye utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo na kina nani waondolewe. Lakini pia ipo hukumu hii ambayo tunajifunza leo, hukumu ya kiti cha hukumu cha Kristo. Sasa ni vizuri tukafahamu kwamba kiti cha hukumu cha Kristo ina maana gani na kwa nini Paulo aliandika. Hapa Paulo aliwaandikia Wakorinto, na Wakorinto katika ile miji ambayo Warumi walikuwa wanatawala, gavana wa Rumi alikuwa anasimama au anaketi kama hakimu kwenye jukwaa ambalo lilikuwa linainuliwa. Lile jukwaa ambalo linainuliwa na hasa katika mji wa Korinto, jukwaa liliinuliwa katika kitovu cha mji pale Agora, likawa limeinuliwa juu, alafu anaketi gavana au liwali, alafu anaamua kesi, kwa maana ya kwamba mashtaka yanakuja na mshtakiwa anajitetea, alafu anaamua kesi ile na kuamua. Kama akiamua yule mkosaji ana hatia, basi anahukumiwa papo hapo. Sasa na Paulo wakati anaandika hii, na yeye ni miongoni mwa wahanga, aliwahi kukamatwa akapelekwa kwa liwali Galio, ambaye akaketi kwenye hiki kiti cha hukumu ambacho nakwambia ni jukwaa ambalo lilikuwa linainuliwa juu, alafu liwali anakaa ili kusikiliza mashtaka na kusikiliza pia utetezi wa mshtakiwa, alafu kuamua au kutoa hukumu ya kesi. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekwisha kuwahi kwenda na kusimama, maana walipelekwa, basi ni Paulo mwenyewe. Sasa hapa Paulo anaandika kwa Wakorinto akijua kabisa wanafahamu namna ambavyo mtu akienda kusimama katikati kwenye kitovu cha mji, kwenye jukwaa lililoinuliwa juu, alafu anashtakiwa na akikutwa na hatia, jinsi anavyoaibika na kudharaulika. Sasa akawaambia tunakwenda kusimama, kila mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atalazimika kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hiyo tunapozungumza hukumu, maana yake hukumu ni uwezo wa kufanya maamuzi, maamuzi hasa ya busara. Sasa tunaona kwamba Wakristo, watu waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wana wajibu wa kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo na kutoa hesabu ya maisha yao. Hapa anasema mambo yote ambayo tumetenda katika mwili. Kwa hiyo watatoa hesabu ya maisha yao, wataeleza ni namna gani wameishi baada ya kumwamini Yesu Kristo kama Mwokozi wao. Na hapo kitazama anaonyesha wazi kwamba kila mmoja atasimama kwa ajili yake mwenyewe. Hakuna ambaye atasimama na kutetea au kuzungumza habari za mwingine, na wala hakuna atakayesimama kukutetea wewe badala yako wewe. Kwa hiyo kila mmoja yeye mwenyewe atatoa hesabu ya maisha yake baada ya kumwamini Kristo ameishije. Sasa kwa sababu ni siku ambayo kila mmoja atasimama peke yake, najaribu kuiangalia na kuitazama, itakuwa ni siku ya upweke ambayo mtu unasimama wewe mwenyewe, Kueleza mambo yako mbele za Kristo Yesu. Na hii haitaepukika, huwezi kuepuka wala huwezi kukimbia, kila mmoja atasimama. Kwa hiyo utasimama kueleza namna ulivyoishi, namna ulivyoyajenga maisha yako ulipokuwa katika mwili, hasa baada ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kwa nini tunajifunza hili somo? Hili somo tunajifunza kwa sababu ni vizuri ukatambua kwamba wewe uliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili uweze kupata tuzo siku ile utakayosimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hiyo hiyo siku inakuja, na ni vizuri tukafahamu itakuwa lini. Wengine wao wanauliza hili swali sana kwamba itatokea lini, kiti cha hukumu cha Kristo ni lini? Na ndio maana nimekutolea na kukuelezea hukumu kadhaa zilizoko mbele, ikiwemo hii hukumu ambayo ni kiti cha hukumu cha Kristo na hukumu ambayo itatokea mwishoni mwa dhiki kuu Yesu atakaporudi mara ya pili, ambapo watakatifu wa Agano la Kale waliolala mavumbini watafufuliwa kwa hukumu, lakini na mataifa walio hai watahukumiwa ili kujua ni akina nani waingie kwenye utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo. Lakini hukumu nyingine ambayo nimekuambia itakuwa mwishoni kabisa mwa utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo, ambapo wafu wote waovu watafufuliwa kwa ajili ya kutupwa kwenye ziwa lile liwakalo moto. Sasa unapoangalia hapa Paulo anapoeleza tulipojifunza, haelezi moja kwa moja kwamba hii hukumu ya kiti cha hukumu cha Kristo itakuwa lini au itatokea lini. Lakini unaposoma katika muktadha wa Biblia utagundua kwamba baada ya Yesu Kristo kulinyakua kanisa lake, maana tunasema Yesu Kristo atakuja katika mawingu, alafu na sisi tutamlaki mawinguni, alafu tutaenda naye mbinguni. Na tutakapokwenda mbinguni basi ndipo tutapita. Kila aliyemwamini Yesu ambaye amenyakuliwa atapita mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hiyo itafanyika mbinguni wakati, na ukifuatilia sana, maana mwingine anaweza kusema mwalimu, wapi? Ukisoma Biblia katika Ufunuo sura ile ya 4 utaona kwamba Yohana alichukuliwa mbinguni ili kuona mambo. Kumbuka nilikwambia kwamba unaposoma Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza ni mambo aliyoyaona Yohana. Sura ya pili ni mambo yaliyopo ambayo ni kipindi cha kanisa, yani sura ya pili na sura ya tatu. Lakini kuanzia sura ya 4 ni mambo yatakayotokea baada ya hayo, mambo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Kwa hiyo Yohana alichukuliwa mbinguni, yeye akaenda mbinguni akauacha mwili wake. Alafu alipofika mbinguni akaona yale maono, namna ambavyo malaika wasiohesabika wanavyomtukuza Mungu, akaona namna ambavyo Mungu ni mkuu mno na utukufu wake hauwezi kuelezeka kwa namna ya kibinadamu. Lakini tukisoma Ufunuo ile 4 sura ya 4 mstari wa 10 utaona Yohana aliwaona wazee 24 wakiinama na kusujudu wakizitupa taji zao. Na kitendo kile cha kuonyesha taji zao, maana yake wale wazee 24 wanawakilisha watu watakaonyakuliwa. Na hapa tayari Yohana anawaona wakiwa wameshapewa taji, wanazitupa mbele zake, alafu wanasema Bwana Mungu yeye mwenye enzi peke yake anastahili. Kwa hiyo wanamtukuza, wanamwabudu, na siku zote taji ni ishara ya ushindi. Kwa hiyo hii hukumu ya kiti cha hukumu cha Kristo hii itatokea baada ya kanisa kunyakuliwa, wakiwa mbinguni, wakati huku duniani dhiki kuu ikiendelea ambayo tutajifunza katika masomo yanayofuata. Lakini mbinguni hawa walionyakuliwa watakatifu watapita mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Sasa hii hukumu ni ya namna gani? Maana ni vizuri kufahamu. Wengi tunapozungumza habari za hukumu tunajua lazima kiwe kitu kibaya, lakini pale tunajifunza hukumu maana yake ni uwezo wa kufanya uamuzi, na hasa uamuzi wenye busara. Sasa tunapozungumzia kiti cha hukumu cha Kristo, kama ambavyo nimekuambia, watakaohusika na hukumu hii ni wale ambao katika maisha yao walimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu ambao Yesu atakaporudi kulinyakua kanisa atawanyakua.
Wakiwa hai atawabadilisha kwanza, na waliokufa watafufuliwa, alafu pamoja tutamlaki Bwana mawinguni. Na kwa sababu hiyo sasa, tukiwa mbinguni, kila mmoja atapita kwenye kiti cha hukumu cha Kristo kama ambavyo nimesema. Lakini hukumu hii itakuwa sio hukumu ya adhabu, sio hukumu ya kutengwa na Mungu milele kama ambayo itatokea mwishoni mwa utawala wa miaka 1000. Wale watatupwa kwenye ziwa la moto, maana yake watatengwa na Mungu milele. Lakini hukumu hii sio hukumu ya adhabu. Anaeleza Paulo alipoandikia Warumi katika sura ya 8 mstari wa kwanza, ukisoma utaona anasema, lakini hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo haitakuwa hukumu ya adhabu wala kwa nini haitakuwa hukumu ya adhabu? Kwa sababu wote tuliomwamini Yesu Kristo, manake tumekubali dhabihu ambayo Yesu Kristo aliitoa msalabani, ya kwamba yeye mwenyewe alichukua adhabu yetu, alichukua adhabu yetu, na kwa sababu hiyo tukasamehewa dhambi zetu. Na ndio maana hata ndugu mtazamaji ambaye unasikiliza, ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwamini Yesu, kwa sababu ndiyo njia pekee ya wewe kuweza kusamehewa dhambi zako. Kwa hiyo sisi tumesamehewa dhambi zetu kwa sababu tumemwamini Yesu ambaye amefanyika kuwa dhabihu, amekufa badala yetu, na kwa hiyo sisi tunahesabiwa haki kupitia yeye. Kwa hiyo hukumu hii ambayo inahusu kanisa, kiti cha hukumu cha Kristo, haitakuwa hukumu ya adhabu wala haitakuwa hukumu ya kuamua wakina nani wanaenda mbinguni na wakina au hawaendi mbinguni, kwa sababu tayari tuko mbinguni. Lakini hukumu hii itafanyika kwa hao walio tayari mbinguni. Kwa hiyo sio ya adhabu ya kutengwa milele na Mungu, hapana. Lakini ni Mungu ataweza kuamua kwa sisi ambao tumeingia mbinguni ni kiasi gani cha thawabu tunastahili tuzo ya namna gani kwa kazi tulizofanya baada ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo atahukumu kwa kadiri ya matendo, na kwa sababu atahukumu kwa kadiri ya matendo, basi ujue kutakuwa na tofauti pia ya thawabu. Kwa hiyo lazima ulijue hili kwamba tunaokoka kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Tunaokoka kwa imani. Lakini hukumu hii ambayo ni ya kiti cha hukumu cha Kristo itakuwa kwa msingi wa matendo, kwa kadri mtu alivyotenda. Hapa anasema kwamba ni mema au kwamba ni mabaya. Wakati mwingine wengine nawachanganya lile neno mabaya, kwamba sasa huyu mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo anakuwaje tena anafanya mabaya? Lakini unaposoma pale kwa tafsiri ya Kiyunani, lile neno mabaya ambalo limetumika kwenye Kiswahili chetu linamaanisha kutokuwa na thamani, matendo ambayo hayana thamani ndio ametumia kama mabaya, lakini matendo yenye thamani ameyaita ni matendo mema. Na kujua haya ni ya thamani, maanake yale yote unayoyafanya ambayo yanafanya kazi ya Mungu itendeke, yanaendeleza ufalme wa Mungu, injili ihubiriwe, utume uende mbali. Kwa hiyo yote yanayofanya kazi ya Mungu iweze kuonekana na kutendeka, basi haya tunasema haya ni matendo yenye thamani, mambo yenye thamani mema. Lakini kuna mambo mengine ambayo hayana thamani, hayo ndio mabaya, na mtu asitegemee sasa kupata chochote katika vitu ambavyo havina mchango wowote katika kufanya kazi ya Mungu. Na tufahamu hivi, hukumu hii hukumu ambayo tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo itaamua sana nafasi yetu ya kumtumikia yeye katika siku zijazo. Maana tumekuwa tumetoka katika maisha haya leo, tunaenda kuishi maisha yale ya milele. Sasa nafasi yetu ya kumtumikia Mungu katika yale maisha ya milele ni ipi? Kwa hiyo hukumu hii itaamua kwamba nafasi yangu, nafasi yako katika kumtumikia Mungu katika siku zijazo, kuanzia utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo na hata milele, nafasi yako ni ipi? Nafasi yako ni ipi? Kwa hiyo hii hukumu itaamua, na ndio maana tunapoendelea kujifunza utanielewa kwamba wewe uliokoka unatakiwa kufanya kazi ukiwa katika maisha haya, kwa sababu kupitia maisha haya ndiyo yatakayoamua maisha yako ya baadaye. Na tunapojifunza sasa katika hii hukumu ya kiti cha hukumu cha Kristo, Bwana atahukumu ili kuamua uaminifu wetu. Tumeishije kwa uaminifu? Tumekuwaje mawakili wa Mungu kwenye maisha yetu haya ya duniani? Ni maisha mafupi, lakini ni maisha ambayo tunatakiwa kuyatumia vizuri sana, kwa sababu tutaenda kutoa hesabu.
Tutaenda kutoa hesabu juu ya maisha haya ambayo Mungu wetu ametupa, maisha haya, uhai. Na hata hapo unanisikia kwa sababu uko hai. Mtumishi wa Mungu ambaye umeokoka unanisikia kwa sababu Bwana amekupa maisha. Na kwa sababu ya hayo maisha basi uwe mwangalifu kujua namna ya kutumia maisha haya ambayo Mungu amekupa, ili utakaposimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo basi usije ukaibika. Kwa hiyo tunasema Wakristo watalipwa kwa namna ambavyo wamemtumikia Kristo Yesu kwa uaminifu. Kwa sababu baada ya kuokoka sisi ni watumishi wa Mungu. Lakini tunamtumikiaje? Tutalipwa kama tutamtumikia kwa uaminifu. Na tutalipwa pia kwa namna gani tumelitii agizo la kuipeleka Injili. Maana hili ni agizo kuu tuliopewa, kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa wewe umehusikaje kwenye hii agizo kubwa ambalo tumepewa, kwamba unaye mtu karibu yako amjui Yesu, lakini unashindwa kumwambia kwamba Yesu Kristo ni Bwana, wala ushuhudii wala upeleke habari njema za Yesu Kristo. Sasa hili ni agizo tulilopewa ambalo linatakiwa kila mmoja alibebe kwa uzito, kwa sababu wakati huo tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, miongoni mwa mambo ambayo Yesu Kristo ataangalia ni kwa jinsi gani tumetii agizo lake la kuwaleta watu kwake. Lakini pia tutapewa thawabu, tutapewa tuzo, tutapewa zawadi kwa namna ambavyo tumeweza kushinda uovu. Yaani namna unavyoshinda uovu, kila unaposhinda uovu umejitengenezea thawabu yako, umejitengenezea tuzo mbinguni. Kwa hiyo kila wakati hakikisha kwamba wewe ni mshindi juu ya dhambi, wewe ni mshindi juu ya uovu, wewe unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kwa namna hiyo unajitengenezea thawabu mbinguni, unajitengenezea nafasi yako katika maisha yajayo, maana haya ni mafupi, lakini yanayokuja ni ya milele. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa mwangalifu unapoishi leo duniani. Usiishi ili mradi tu, uishi kwa malengo, kama ambavyo nimekuambia kusudi la somo letu ni ili uwe na lengo unapoishi, uwe na lengo kwamba unataka umpendeze Mungu ili upate thawabu, kwa sababu pasipo hivyo, kama ambavyo utaendelea kujifunza utaona. Lakini pia ni kwa namna gani umeweza kuuzuia ulimi. Miongoni mwa shida na matatizo tulionayo leo ni watu kushindwa kudhibiti ndimi zao. Sasa kumbuka, kuna hukumu mbele tutasimama ili upewe thawabu kwa namna ambavyo umeweza kudhibiti. Umeweza kudhibiti ulimi wako, umeweza kudhibiti maneno yako, umeweza kudhibiti namna unavyoongea. Hili ni la muhimu mno, kwa sababu wengi pia wamejikwaa sana katika kuongea, wengi wameshindwa katika eneo hilo. Lakini pia tutapewa thawabu kutokana na matendo mema ambayo tunafanya, matendo mazuri ambayo tunayafanyia watu wengine pia, na jinsi ambavyo tunaweza kutumia muda wetu, tunaweza kutumia maneno yetu, tunaweza kutumia maombi yetu ili kuwasaidia wengine. Kwa hiyo unapofanya kitu chenye faida katika ufalme wa Mungu, hakika thawabu ipo. Lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji, hasa wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba hatutalipwa kwa kadiri ya maono na mipango tulionayo, tutalipwa kwa matendo. Maana tunao watu leo wenye mipango mingi kwamba nitawahubiri watu 1000, lakini hajaanza kuhubiri. Kwamba nitaenda vijijini kupeleka habari njema za Yesu, nitaenda maeneo ambayo Yesu hawamjui Yesu. Lakini ni mipango, ni mipango, ni mipango. Hatutalipwa kwa mipango. Kwamba nitatoa hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu, nitatoa fedha zangu, nitatoa mali zangu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Utalipwa kwa sababu ya mipango. Utalipwa pale unapotoa, utalipwa unapohubiri, utalipwa unapoomba, utalipwa unaposoma neno, kwa maana ya kwamba pale unapotenda. Hii hukumu ni kwa misingi ya matendo, kwa maana ya kwamba kuokoka, hatuokoki kwa matendo. Ni kweli hatuokoki kwa matendo, tunaokoka kwa imani. Lakini hukumu hii au kupewa thawabu, kupewa ijara ni kwa matendo. Kwa hiyo wale watu ambao wanajidanganya kwamba matendo hayana maana ni kujidanganya. Matendo yetu yana maana sana, kwa sababu tutapewa thawabu kwa matendo. Ni kweli tumeingia mbinguni, tumeingia mbinguni kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Maana wokovu ni kwa imani, lakini ijara, lakini thawabu ni kwa njia ya kutenda, kufanya matendo, kazi lazima zionekane. Kwa hiyo lazima uwe mtendaji, sio mtu wa mipango tu. Mtu wa mipango, mipango ni mingi kuliko utendaji. Kwa hiyo tambua kwamba una wakati mfupi, Wa maisha haya. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mtendaji, na ndio maana Yakobo anasisitiza iweni watendaji wa neno kuliko wasikiaji tu. Anajua kwa sababu kwa kutenda ndipo tutapata thawabu, kwa sababu imani isiyo na matendo imekufa. Imani isiyo na matendo imekufa. Na tambua kwamba kila tendo litalipwa. Yaani hili ndio jambo bora, na ndio maana wakati mwingine huwa anasema watu wanaotakiwa kutenda mema ni watu waliomwamini Yesu Kristo, kwa sababu matendo yao yana thamani. Watu ambao hawajamwamini Yesu, hata kama atafanya jambo zuri halina faida, kwa sababu anatakiwa atangulie kwanza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Najua ndugu unashtuka ninapokuambia hivi, yawezekana umekuwa mtoaji sana lakini hujamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana unawaangalia wagonjwa, unawatembelea wafungwa gerezani, unafanya mambo mazuri, lakini leo nataka kukuambia hayana faida kama hujamwamini Yesu Kristo. Ila haya yana faida sana kwa watu ambao wamemwamini Yesu. Ni sawasawa na mtu ambaye aliyemwamini Yesu, ni sawasawa na mtu ambaye anaanza kuandika namba kwa kuanza na namba 1, alafu anaweka 0 0 0. Kwa hiyo kadri sifuri zinavyoongezeka, zikiwa 2 ni 100, zikiwa 3 ni 1000, zikiwa 4 10,000. Kwa hiyo inaendelea inaendelea, milioni milioni 10, inaendelea kadri unavyoendelea. Kwa hiyo Yesu ni namba 1. Yale matendo tunayotenda ni 0 0, lakini yako mbele ya namba 1, yana faida. Sasa ambaye hajamwamini Yesu ni mtu anayeanza kwa kuandika 0 0 0, ambayo ni 0 0, haina faida yoyote. Kwa hiyo ili ufae kutenda mema, basi unatakiwa umwamini Yesu Kristo, na hapo ndipo kutenda mema kwako, kila unalolifanya, mtu aliyemwamini Yesu, kila analolifanya lina thawabu, hata kama linaonekana dogo mbele za watu, lakini lina thawabu sana mbele ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu malipo hayategemei ukubwa wa kazi, lakini yanategemea ni nini kiko nyuma ya kile unachofanya. Kwa nini unafanya? Nia yako ni nini? Je, inamtukuza Mungu? Ni utukufu kwa Mungu, au ni kwa ajili ya kujitukuza mwenyewe, au kwa ajili ya kiburi chako binafsi? Lakini kama unalolifanya nia yake ni ili Mungu apewe utukufu, utapokea thawabu. Kwa hiyo lazima katika kile unalofanya pia ujiulize, kwa nini natenda hili? Kwa nini nafanya hili? Je, ninafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Na kama si kwa utukufu wa Mungu, kama tunavyoendelea kujifunza utatambua hiyo maana yake nini. Kwa hiyo maisha haya tuliyo nayo ndiyo pekee, ndiyo muda pekee. Maisha haya tuliyo nayo yana maana, ni mtaji mkubwa. Kila dakika ambayo Mungu anakupa uhai ni mtaji, ni nafasi ya kufanya kitu. Sasa hivi unaweza kufanya kitu kwa ajili ya maisha yajayo katika uhai wako. Kwa hiyo ni wakati mzuri mno wa kutulia ili kuifanya kazi ya Mungu. Na Biblia inaweka wazi kwamba matendo haya ambayo nasema sasa, hukumu hii itakuwa ina msingi wa matendo, na hayo matendo yatapimwa, yatajaribiwa. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10 hadi wa 15, hasa mstari wa 13, anasema maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Na ukisoma pale anaeleza kabisa kwamba msingi umekwisha kuwekwa, tena ni msingi bora. Yesu Kristo ndiye msingi. Sasa sisi tuangalie tunavyojenga, tunajengaje juu ya huu msingi bora, kwa sababu msingi unaweza kuwa bora, lakini tunavyojenga juu inaweza kuonyesha hali ya jengo. Pamoja msingi bora, lakini jengo linaweza kuwa katika hali mbaya. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu namna tulivyojenga. Sasa kwa hiyo lazima tuangalie tunatumia nini kujenga, au vifaa gani tunatumia kujenga juu ya msingi huu ambao ni Yesu Kristo. Tunatumia vifaa gani? Unajua katika siku za Paulo ni kama siku za leo tu. Makandarasi wanapojenga wanatumia vifaa. Sasa vifaa, kuna vifaa vya kudumu, vifaa bora, vifaa vya thamani. Lakini pia kuna vifaa ambavyo ni vifaa duni, vifaa ambavyo vinaweza kuteketea. Na ndio maana Paulo anaandika anasema, wengine wanajenga kwa dhahabu na fedha na mawe yenye thamani, wengine wanajenga kwa miti na majani na manyasi. Kwa hiyo nini unajenga? Na tunapozungumzia vifaa vya thamani vinavyodumu ni kufanya mambo kwa msingi wa neno la Mungu. Hapo ukifanya kwa msingi wa neno la Mungu, maana yake umejenga kwa dhahabu, umejenga kwa fedha, umejenga kwa mawe ya thamani. Lakini kama utakuwa unafanya mambo nje ya neno la Mungu, basi utafananishwa na mtu anayejenga kwa vifaa duni, vifaa vya muda kama miti, majani na nyasi. Na hapa anasema ile siku itadhihirisha. Kwa nini?
Kila itafunuliwa kwa moto, alafu kazi za watu zitapita kwenye ule moto. Sasa ikipita nyasi, kwa sababu unaweza kutumia miti kwa kujengea, kupambia, kuwezekea, unaweza kutumia majani ukawalisha ng'ombe wakashiba, unaweza kutumia, vinatumika kwa muda, lakini sio vya milele. Hapa tunazungumza mtu ambaye anafanya kitu akiwa anaangalia umilele. Kwa hiyo unatambua kwamba unatakiwa utumie vifaa vyenye thamani, vifaa vyenye ubora ambavyo vinadumu, ambavyo ni kwenda na kutenda sawasawa na neno la Mungu. Sasa anaonyesha wazi kabisa watu watakaofanya nje ya neno la Mungu, watakaofanya tofauti na makusudi na mapenzi ya Mungu, watakuwa wanajenga kwa vitu ambavyo havina ubora. Sasa ni muhimu kujua kwamba kazi ya mtu ikipita kwenye moto atapata thawabu, lakini kazi ya mtu ikiteketea anapata hasara. Kwa hiyo lazima uangalie unavyojenga, yani kwa maana nyingine uangalie namna unavyomtumikia Mungu. Msingi kweli wote tunajenga juu ya msingi, ingawa wapo wanajenga nje ya msingi au wamepotea, lakini tupo ambao wote tunajenga kwenye msingi. Lakini unajengaje? Lazima utazame namna unavyojenga na vitu au vifaa unavyotumia kujenga. Kwa sababu kwa nini? Siku ambayo mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, kazi zetu zitafunuliwa, zitawekwa wazi, zitafichuliwa, zitakuwa dhahiri. Kazi zetu kwamba zitapita kwenye moto au zitateketea, itakuwa dhahiri, kwa sababu moto wa Mungu utazipima au utapima ubora wa kazi zetu. Moto wa Mungu mwenyewe utapima ubora na uimara wa kazi zetu zote. Kwa hiyo nasi ile yale tuliyofanya yatakuwa dhahiri. Sasa hapa ni tofauti na watu wengine, wao wanatumia mstari hii kwamba kazi ya mtu ikiteketea basi yeye atapona kana kwamba kwa moto. Wengine wametumia kufanya kama ndio mafundisho yaliyo nje ya Biblia yanayohusu toharani. Hapa hazungumzi juu ya kumtakasa mwamini. Hapa anazungumza juu ya kupima kazi za mwamini, sio kumtakasa mwamini. Kazi za mtu aliyemwamini Yesu ndio zitapita kwenye moto, sio kwamba huyu mwamini yeye ndio atatakaswa na moto. Kwa hiyo hili sio fundisho sahihi la toharani, sio fundisho sahihi kama wengine wanavyofundisha kwa kutumia eneo hili. Sasa yapo matokeo. Kuna matokeo kwenye kiti kile cha hukumu cha Kristo. Yapo matokeo. Kwa nini? Kwa sababu kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo kuna mambo mawili. La kwanza, inawezekana ukaaibika, hasa pale kazi zako zinapoteketea utaaibika. Lakini kazi zako zikipita itakuwa ni furaha kubwa. Kwa hiyo kuna makundi mawili, wote tumeingia mbinguni, lakini wengine kazi zao zitateketea, wengine zitapita. Kwa hiyo hao ambazo zinapita watapata faida, lakini wale ambao zitateketea watapata hasara. Sasa ndio maana Yohana kuna mahali aliandika katika sura ile ya pili kwenye waraka wake wa kwanza mstari wa 28 akasema na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Kwa nini? Anajua kuna watu watakosa ujasiri kwa namna ya maisha yao walioishi, kwa namna ambavyo matendo yao hayakuwa na thamani, hayakuwa yenye thamani. Kwa hiyo wataaibika, wataona aibu kukutana naye, na mbele zake wataaibika, watapata hasara. Na ukumbuke, wengine watapata taji, wengine watakosa taji. Wote tumepata uzima wa milele, lakini kuna wengine watapata taji, wengine watakosa taji. Sasa ni vizuri ukatazama unapoishi maisha haya, kumbuka kwamba mbele kuna kiti cha hukumu cha Kristo. Na hii kama ambavyo tumesema, kwa sababu Yesu atahukumu kwa kadri ya matendo, maana yake na thawabu zitatofautiana. Kutakuwa na tofauti ya uthamani wa utukufu wa taji. Hata yule anayepata taji, taji ya huyu itakuwa tofauti na taji ya huyu kwa kadri alivyotenda. Vyote ni kwa kadri alivyotenda. Ndio maana nimekuambia matendo ni ya muhimu na ya maana sana. Hata hapa nimefundisha, nimekuambia Yesu Kristo atakapokuja kulinyakua kanisa, waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa kwanza, na sisi tutabadilishwa ili tuweze kumlaki Yesu mawinguni. Lakini ile miili ya kufufuka pia itatofautiana. Itatofautiana. Yaani ile kubadilishwa kwetu, wengine watang'aa kama nyota, wengine watang'aa kama jua. Kwa hiyo itatofautiana.
Ndio maana nimesema maisha haya unavyofanya, maana yake unaonyesha nafasi yako ya utumishi katika maisha yale yajayo ya milele. Mavazi yatatofautiana, miundo yake, rangi zake, ubora wake. Unajua, ukiangalia mavazi ambayo alikuwa anavaa kuhani, utaona pia jinsi ambavyo ubora wa mavazi, Mungu anavyoangalia mavazi. Vazi la kitani ambalo linaonyesha utakatifu. Kwa hiyo kuna kitani nzuri ing'aayo, safi, matendo ya haki ya watakatifu. Alafu pia nafasi yetu ya mamlaka itatofautiana kwenye utawala wa miaka 1000 ya Yesu Kristo. Wengine watatawala juu ya mataifa, miji mingi, wengine michache, wengine watakuwa na mamlaka makubwa kuliko wengine. Lakini haya yote ni kwa kadri walivyotenda. Kwa hiyo kadri mtu anavyotenda ndivyo itakavyoonekana. Ataweza, nafasi yetu itakuwa ni ipi? Nafasi yako itakuwa ipi? Utatawala juu ya miji mingapi? Mamlaka yako yatakuwa ya kiasi gani? Vyote vinategemea. Unakumbuka Yesu aliwaambia wale mitume 12 kwamba wataketi kuhukumu wa Israeli. Kwa hiyo alionyesha nafasi yao ambayo watakuwa nayo. Mahusiano yetu na Mungu yatatofautiana, kila mmoja atapokea ufunuo tofauti kwa kadri alivyotenda. Wengine watakuwa nguzo katika hekalu. Katika Ufunuo unasoma wengine watakuwa nguzo kama hekalu, wengine watapewa jina la Mungu Baba lile jipya litaandikwa juu yao. Kwa hiyo kutakuwa na ufunuo kila mmoja. Kumbuka katika Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza, kadri alivyotenda. Lakini kuna Wakristo wengine watakosa taji, watapata hasara. Wengine waliomwamini Yesu watapata hasara. Watapata hasara kwa sababu ya kazi zao, na watakuwa wao wenyewe wataokolewa kana kwamba kwa moto. Anaposema wataokolewa kana kwamba kwa moto, kama umewahi kuona ajali ya moto, hakuna mtu ambaye nyumba yake imewaka moto aliondoka na vitu. Yaani atakimbia alivyo, kama ana nguo ataondoka bila nguo. Hata kumbuka fedha kama aliziweka mahali gani ndani ya nyumba, hata atatoka kama alivyo, hana kitu. Na ndivyo itakavyokuwa kwa watu hawa ambao hawakufanya vizuri. Walijenga kwa kutumia manyasi na miti na majani, kazi ambazo zinafanyika nje ya mapenzi ya Mungu, nje ya neno la Mungu, nje ya mafundisho ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu kujenga, kwa sababu tunasema wale waliopata hasara ni wale ambao walishindwa kufanya vile ambavyo neno la Mungu linataka wafanye. Na ndio maana tunasema sehemu kubwa ya watu naona wanamtumikia Mungu leo, wengi ni kwa nguvu za mwili, sio kwa utukufu wa Mungu. Hawafanyi kwa utukufu wa Mungu kabisa. Na ndio maana nikasema swali zuri ni kujiuliza, nini kinanichochea kufanya hivi? Nini kinanichochea kufanya hiki? Nini kinanichochea kuhubiri? Nini kinanichochea kuomba? Nini kinanichochea kusoma neno? Uangalie nyuma yake, nia yako ni nini? Nia gani? Una nia gani? Kama ni nia inayompa utukufu Mungu, songa mbele tena kwa bidii na juhudi, wala usikate tamaa. Na baada ya kiti cha hukumu cha Kristo, kanisa litaingia sasa kwenye harusi au karamu ya harusi ya mwana kondoo. Na ndio maana tunapotazama Biblia tunaona ile miaka 3.5 ya kwanza ambayo dunia, walio duniani wako kwenye ziki kuu kwenye kipindi cha kwanza, pia kutakuwa na kiti cha hukumu cha Kristo. Na kile kipindi cha pili itaanza au itafungwa harusi ya mwana kondoo. Tunasema harusi ya mwana kondoo kwa sababu Yesu Kristo mwana kondoo ndiye aliyejitoa dhabihu kwa ajili yetu, naye amefanyika kuwa mume. Sisi ni bibi harusi. Biblia inazungumza habari za Israeli kama Mungu kama mume wa Israeli. Pia Biblia inazungumza pia kwa mwanamke yule kahaba unaposoma kwenye Ufunuo wa Babeli. Lakini hapa tunapozungumzia karamu tunazungumzia bibi harusi. Bibi harusi ni nani? Bibi harusi ni watu waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao walipokuwa hapa duniani. Na ndio maana nakwambia sasa hivi wewe ndio unatakiwa umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa tunasema baada ya kiti cha hukumu cha Kristo itafuata karamu, karamu ya mwana kondoo ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ili tuweze kufahamu vizuri kuhusu harusi ya mwana kondoo, ni lazima tuangalie namna ambavyo watu wa Mashariki ya Kati ya zamani walivyokuwa wakifanya harusi. Watu wa Mashariki wa Kati ya zamani, kwanza wazazi walichagua bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi. Na leo ndivyo inavyofanyika sasa. Roho Mtakatifu anatafuta watu kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwenye kipindi hiki cha kanisa, Yesu Kristo anatafuta bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi. Hata hivi ninavyozungumza, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, anataka uwe bibi harusi. Sasa Wazazi walikuwa wanaenda wanatafuta bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi. Lakini pili, muda ukifika wa ndoa, bwana harusi alikuwa anatoka nyumbani kwake anakwenda nyumbani kwa bibi harusi pamoja na marafiki zake kwenda kumchukua bibi harusi na kumleta nyumbani mwake. Na ukiangalia kwenye desturi zao, ilikuwa bwana harusi hamwambii bibi harusi kwamba anaenda kumchukua lini. Na ndio maana hata leo Yesu hajatuambia anakuja kulinyakua kanisa, anamchukua bibi harusi lini, hajasema. Kwa hiyo vivyo hivyo ilikuwa bibi harusi anatakiwa ajitunze, ajitunze ili asije bwana harusi akamwacha. Kwa hiyo na sisi leo tayari tumeona Roho Mtakatifu sasa hivi anafanya kazi ya kutafuta bibi harusi. Yesu Kristo muda sio mrefu wala sio mbali, maana ni karibu. Yesu atakuja kulinyakua kanisa lake, kwa maana ya kuja kumchukua bibi harusi na kwenda naye nyumbani kwake mbinguni. Anasema ili nilipo na ninyi muwepo. Na hatua ya tatu ambayo walikuwa wanaifanya katika harusi zao zile za Mashariki ya Kati ya zamani, bwana harusi alikuwa anaandaa sherehe, na alikuwa anaandaa sherehe kwa ajili ya bibi harusi wake na rafiki zake, anaandaa nyumbani kwake ambayo ilidumu kwa siku kadhaa. Yaani kuna baada ya hatua ile ya pili ya kufunga ndoa alikuwa anaandaa sherehe. Sasa tunaona Yesu Kristo ataandaa sherehe ambayo ni kuanzia kwa utawala wake wa miaka 1000 na kuendelea. Na ndio maana utaona Yohana anaandika katika Ufunuo, heri walioalikwa katika harusi ya mwana kondoo. Hawa ni wengine zaidi ya bibi harusi. Bibi harusi ni sisi tuliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini waalikwa ambao wataalikwa ni wale watakatifu wa Agano la Kale ambao watafufuliwa mwishoni mwa dhiki kuu, alafu na watakatifu wa dhiki kuu ambao watafufuliwa mwishoni mwa dhiki kuu, na wale ambao watapita wakiwa hai lakini walimpendeza Mungu katika dhiki kuu, nao watakuwa waalikwa. Bibi harusi ni sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo waalikwa hawa wakina sisi tukiwepo pale, waalikwa wakina Ibrahimu, wakina Isaka na Yakobo na wengine, hao wageni waalikwa ambao watakuwa wameshiriki, wamekuja kwenye ile harusi. Niwahi kuambia mahali watu kwamba kwenye harusi yoyote utakuta bibi harusi ana furaha sana kuliko hata bwana harusi. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya furaha sana kwa kanisa, kwangu mimi na wewe ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa Paulo anapofundisha mambo haya ya kiti cha hukumu cha Kristo, amekuwa akitoa mifano ambayo ni mizuri sana kujifunza. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27, Paulo anazungumza habari za michezo kama mfano kuonyesha namna ambavyo tunatakiwa kuwa ili kuweza kupokea tuzo. Paulo anazungumza hamjui wanaopiga mbio, katoa mbio kama sehemu ya kuonyesha au kutoa mfano wa maisha yetu kwamba mtu anakimbia kwa malengo. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa malengo. Unaishi ili upate tuzo. Lazima uwe na malengo ya kupata tuzo. Na hapa hatushindani sisi na Mkristo mwingine. Yaani tunaposhindana hizi mbio ni tofauti na zile, unajua alipokuwa anaandikia wa Korinto walikuwa wao wanaifahamu sana hii michezo ya mbio, michezo ya ngumi, kwa sababu michezo ya Olympic ilikuwa inafanyikia pale. Kwa hiyo walikuwa wanajua, walikuwa wanafahamu jinsi wana michezo wanavyojiandaa, miezi 10 wanajiandaa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo walikuwa wanajua jinsi ambavyo wale wanaoshindana ile michezo, jinsi wanavyojinyima vitu vingine vya raha ambavyo si vibaya, lakini kwa ajili ya ushindi ili waweze kufanya vizuri katika mashindano, basi kuna vitu wanaviacha hata kama sio vibaya. Sasa Paulo akatolea mfano huu kuonyesha kwamba basi na sisi tukimbie hivyo, kwa maana ya kwamba pia tunaweza kuacha baadhi ya vitu hata kama ni vizuri, havina tatizo. Tena yawezekana hata wakati mwingine sio dhambi, lakini havina faida, kama ambavyo nimekuambia, matendo ambayo hayana thamani ni matendo mabaya kwa maana ya neno la moja kwa moja, lakini kuonyesha kwamba hivyo vitu sio vya thamani. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba mambo yanayokuzuia ili usifanye bidii na kupata thawabu unaviondoa. Kwa nini? Kwa sababu ili kupata thawabu kunahitaji jitihada, kunahitaji juhudi. Nimekwambia ni kwa matendo. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ili upate, kwa sababu bila kuwa na kazi mikononi mwako, kazi ambayo itapita kwenye moto, maana yake hautapokea thawabu. Na hapa anasema hawa wana michezo wanashindana ili wapate taji inayoharibika, lakini sisi tunashindana ili tupate taji ile isiyoharibika. Unaonaje? Haikutii moyo kwamba upigane, utetee, uendelee kukimbia, usikate tamaa, umalize mwendo? Maana yake unatakiwa kumaliza, sio kwamba umalize wa kwanza kuliko wengine, lakini ili umalize mwendo.
Maana sisi hatushindani na wengine, ila wewe unatakiwa kushindana na wewe mwenyewe. Utasema mwalimu, na maana gani? Yaani usishindane na mwingine unapomtumikia Mungu. Shindana na wewe mwenyewe, kwamba kumtumikia kwako Mungu leo kuwe zaidi ya jana, kumtumikia kwako Mungu kesho kuwe zaidi ya leo. Kwa hiyo shindana na wewe mwenyewe, na ukishindana na wewe mwenyewe hakika utakuja kupata thawabu ambayo utaifurahia katika wakati ule utakaposimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hiyo kwa kuzingatia thamani ya thawabu hizi, Paulo anaonyesha hapa kwamba hata yeye anakimbia ili aweze kupata tuzo. Kwa hiyo hata mpaka akaona, kwa maana nyingine akaona kama mwili wake ni adui. Aliona mwili wake ni adui, akasema na utesa mwili wangu ili niweze na ufanye mwili kuwa mtumwa, ili niweze kupokea taji, nisiwe mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo alitambua kwamba anatakiwa kuutiisha huu mwili, kwa maana ya kwamba mwili uwe unafuata amri zake, kwamba mwili nenda mashariki unaenda mashariki, nenda magharibi unaenda magharibi, sio aongozwe na mwili. We, ili upate taji unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Na hapa Paulo anasema kwa sababu hiyo na utesa mwili wangu ili nisije kuwa mtu wa kukataliwa. Na nimependa pia Paulo ametoa kuonyesha maisha ya Mkristo, mtu aliyeokoka, namna anavyotaka kuishi, akaonyesha ni kama mashindano ya ndondi, mashindano ya ngumi. Anasema nami ni kama mtu apigaye ngumi, lakini si anayepiga hewa. Yaani ni mtu ambaye kila ngumi yake ina alama. Kama umejifunza au unafahamu sheria za ngumi, sheria za ndondi, kuna maeneo ukipiga pointi inaingia, kuna maeneo unaweza ukampiga adui akaanguka, ukawa umeshinda kwa hata kwa raundi ya kwanza au raundi ya pili, kutegemeana na umempiga wapi. Sasa Paulo anasema sipigi hewa, lakini napiga kuweka alama, kwamba nahakikisha ngumi niliyopiga ni ngumi ya jicho, ni ngumi inayong'oa meno, ni ngumi ya kichwa, ambayo ni maeneo yanaweza kumchanganya adui hata akaanguka chini. Kwa hiyo unaangalia unapiga wapi. Ndio maana tunasema unaishi kwa malengo ya kupokea tuzo. Kwa hiyo unajua wapi unampiga. Wazi kwamba tunatakiwa kuishi kwa maisha yenye malengo. Bwana asifiwe sana mtazamaji wa Sibuka TV. Kama ambavyo nimekuambia, Paulo alitoa huu mfano wa mashindano, michezo ya riadha au mbio, michezo ya ngumi, kwa kuonyesha kwamba maisha yetu yanatakiwa kuwa maisha ya malengo, kwa sababu Paulo mwenyewe alikimbia mbio kwa makusudi, kimakusudi, kimalengo. Hakuwa anakimbia nusu nusu, alikuwa akikimbia anamaanisha kukimbia. Na hapa anaonyesha hata kwenye hizi mchezo huu wa ngumi kwamba unapiga kwa malengo, kwa maana ya kwamba unapiga sio kupiga hewa, unahakiki kwamba ulipopiga ni mahali ambako unaweza kupata point, kama ambavyo nimekuambia. Kwa wale wanaofahamu hii michezo wanajua nini huwa kinatokea. Wale wanaoamua ile michezo kwamba ni nani mshindi kati ya bondia mmoja na bondia mwingine, kuna vitu wanaangalia, hasa zile ngumi zinapigwa wapi. Sasa Paulo anaonyesha kwamba lazima tuwe watu wa kimkakati, watu ambao tunaiangalia sana kazi ya Injili, ili kazi ya Injili iweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo anaonyesha wazi kwamba lazima tuishi maisha yenye malengo, tena malengo yenyewe ni malengo kwa ajili ya kupokea tuzo. Sasa kama ambavyo tumekuwa tukijifunza siku zote kwamba ni ukweli kwamba Yesu Kristo wakati wowote anakuja kulinyakua kanisa lake. Na nilifundisha nikasema mbele yetu kuna mambo mawili. Yesu Kristo anaweza kuja kunyakua kanisa wakati tu hai, lakini wakati mwingine kinaweza kutangulia kifo kabla ya unyakuo. Kwa hiyo haya yote tunajifunza ili ufahamu kwamba una nafasi ya kufanya ukiwa hai, kwa sababu baada ya kufa hakuna unachoweza kufanya. Yale uliyoyafanya ndiyo utakayopokea thawabu yake. Kwa hiyo kwa wakati ukiwa hai, maana yake na muda wetu wa kuishi pia sio muda mrefu, ni muda mfupi, kwa maana ya kwamba huu muda mfupi tulionao ambao ni mfupi kwa kweli, lakini tunakwenda kuishi milele. Lakini mambo tunayofanya kwenye huu muda mfupi ndiyo yanaenda kutuathiri kwa ajili ya mambo ya milele. Kwa maana nyingine, huu muda mfupi tulio nao ambao mtumishi wa Mungu umepewa neema ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi uutumie vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu muda wowote parapanda italia, na kama sio parapanda, basi waweza kulala mauti. Na wewe ambaye hujamwamini Yesu, Uhai ulio nao ndio nafasi pekee ya kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu baada ya hapo hutapata nafasi tena. Na kwa sababu hiyo lazima ufahamu sasa namna ambavyo unatakiwa kuishi. Maana yake ukitambua hivyo, ukijua utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ukifahamu hivyo utakuwa unajua ni namna gani ya kuishi. Utawekeza mbinguni, utaweka hazina yako mbinguni, utajua namna ya kutumia wakati ambao Yesu Kristo amekupa duniani, utajua namna ya kuishi. Kwa nini tuna matarajio ya kukutana na Yesu Kristo, kuwa na ushirika na Yesu Kristo? Na kwa sababu hiyo hii tutie moyo kumpendeza, tuwe watu wa kumpendeza Mungu. Pale anasema ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo, twampendeza yeye. Unajua siku zote mtu akimpenda mtu fulani, siku zote hufanya mambo ya kumpendeza mtu huyu anayempenda. Kwa hiyo kama unampenda Yesu Kristo, basi utafanya mambo yanayompendeza Yesu. Wakati wote utaangalia Yesu Kristo anataka ufanye nini, na wakati wote utakuwa mtii, mnyenyekevu, unafuata kile Yesu anataka ufanye. Kwa nini? Tunao wakati mfupi sana. Na kwa sababu hiyo tukielewa sasa kwamba tutaketi, tutasimama. Yesu Kristo ataketi kwenye kiti cha hukumu, sisi tutasimama mbele yake, kama ambavyo Paulo ametolea mfano wa kiti cha hukumu kilichokuwepo Korinto kule, kwa Kiyunani kilikuwa kinaitwa Bema. Alipotolea kilikuwa kinakuwa katikati kwenye kitovu cha mji ule eneo lilikuwa linaitwa Agora, kinainuliwa juu, afu liwali anakaa juu yake pale, alafu anatoa hukumu, anatoa maamuzi. Sasa Yesu Kristo ataketi, maana yeye ndiye Mungu mkuu mhukumu, yeye ndiye atakaye hukumu, ataketi kwenye kiti cha hukumu, atatuhukumu. Kwa hiyo utasimama mbele yake, na kama ambavyo tumejifunza, nimesema kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Na kwa sababu utatoa hesabu yako mwenyewe, wala hamna utatoa hesabu ya mwingine, na kwa sababu ni wewe mwenyewe utasimama, basi siku zote kusimama kwenye kiti cha hukumu cha Kristo kunatufundisha kwamba tunatakiwa kumpendeza Mungu kuliko kuwapendeza wanadamu. Kwa wakati wote hao wanadamu wasije wakasababisha ukaiacha kazi ya Mungu, wasije wakasababisha ukakata tamaa, kwa sababu siku ile utasimama wewe, wewe ndio utatoa hesabu, hautakuwa na mtu mwingine wa kumsingizia. Utajieleza wewe mwenyewe jinsi ambavyo umekuwa wakili mwaminifu kwenye maisha haya ambayo Yesu Kristo amekupa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tutampendeza Yesu Kristo bila kukata tamaa. Nilikuwa naangalia tu kwamba mtu anaweza kwenda kununua kikombe chochote dukani, alafu kikawa cha kawaida, lakini hicho hicho kikombe kama atapewa mshindi kwenye mashindano fulani kinakuwa cha thamani sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kumaliza na kupokea taji kwa uaminifu kwa mbio ambazo tunakimbia, na ndio maana Paulo alikuwa anajua, alikuwa huo mfano anasema nimemaliza mwendo, kwa maana amekimbia mpaka amemaliza ngo yake ya mbio zake. Kwa hiyo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani na imani nimeilinda. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe kwenye maisha haya kujua kabisa kwamba tunatakiwa kufanya kwa bidii mno, sio kushindana na Mkristo mwingine, mtu aliyeokoka mwingine. Kama ambavyo nimezungumza, ushindane na wewe mwenyewe ili kila siku uendelee kuwa bora, kila wakati uzidi kuwa bora, maana unashindana na wewe mwenyewe. Uombe zaidi ya leo, kesho uombe zaidi ya leo, kesho usome neno zaidi ya leo, kesho uhubiri zaidi ya leo. Kwa hiyo kila wakati unashindana na wewe mwenyewe ukijua kwamba unakwenda kupokea tuzo, na adui yetu ni shetani, adui yetu ni dunia, adui yetu ni mwili. Hao ndio tunaoshindana nao. Kwa hiyo siku zote uweke malengo, ujue kabisa unaishi kila kitu unachokifanya, unajua Yesu Kristo analipa mpaka yale mambo yatakayokuwa yanaonekana kana kwamba ni madogo. Sasa wewe unayenisikiliza, inawezekana mwingine ameshazungumza moyoni kwamba mwalimu ameongea yote, lakini mimi bora tu niingie mbinguni, hata kama nitakosa taji. Unaona kwamba ni bora uingie mbinguni uokoke kana kwamba kwa moto. Nataka kuambia unaweza kuwaza hivyo leo kwa sababu bado hujaingia mbinguni, lakini siku utakapoingia mbinguni utakumbuka kwamba hukutumia muda wako vizuri, na kwa sababu hiyo umekosa taji, umekosa tuzo, unaaibika mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Utaaibika mno. Kwa hiyo anza kubadilika na kugeuka na kumtumikia Mungu kwa bidii, ukifahamu kwamba tuzo, thawabu, taji utapata kwa kazi, utapata kwa kutenda, utapata kwa kufanya. Kwa hiyo lazima uangalie pia unatendaje. Je, yale unayoyafanya yakipita katika moto, je, yatateketea au yatapita? Kwa hiyo uangalie kwa makini.
Na Bwana Yesu ambaye amekupa neema ya kusikia maneno haya leo atakuwa pamoja na wewe ukiamua kugeuka, ukiamua kubadilika na kuanza kuwa mtu mwenye juhudi katika kazi ya Mungu. Na wewe ambaye hujamwamini Yesu, basi ujue una nafasi, bado una nafasi ya kumwamini Yesu, alafu na ukaishi maisha ambayo pia yatakupa tuzo na wewe ukapata tuzo siku ile. Maana ni siku ile ni kama siku ya kutisha. Kwa nini nasema ya kutisha? Kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kusimama wewe mwenyewe, kujitetea wewe mwenyewe, kutoa hesabu. Mtu yeyote anapoambiwa leta hesabu ya maisha yako, tayari hali yake hubadilika, kwa sababu ni wakati mgumu, si wakati rahisi. Ili sasa uwe wakati wa kufaa, uwe wakati wa furaha, basi hakikisha unayatumia maisha haya kwa kufanya mambo yenye thamani, mambo yenye kuongeza ufalme wa Mungu, yenye kupeleka injili, yenye kulijenga kanisa la Mungu duniani, yenye kufanya watu wajue Mungu. Una malengo, unakuwa unaishi maisha yenye malengo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, na tutakapokuwa katika kipindi kingine tutakapoendelea, tutaendelea na masomo yanayofuata. Lakini sasa niombe kwa ajili yako, najua umesikia na unahitaji msaada wa Mungu. Basi mahali pale ulipo, wewe weka tu mkono wako kifuani. Wewe uliokoka weka mkono wako kifuani. Wewe ambaye hujaokoka pia utanisikiza baadaye, nitakupa maelekezo. Baba Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu wa haki, Mungu mwenye nguvu. Tazama mtumishi wako huyu ambaye ameweka mkono wake kifuani, amekuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu kamsaidie ili maisha yake yasiwe ya hasara, ukampe neema ya kutenda, neema ya kutenda neno lako, akawe mtendaji wa neno, akaifanye kazi yako kwa bidii, wala asikate tamaa, wala asirudishwe nyuma, bali asonge mbele siku zote kwa ushindi. Baba, nalibariki jina lako kwa sababu utamtia nguvu. Nawe ambaye hujaokoka, basi uyafuatishe maneno haya, sema nyuma yangu: Ee Yesu Kristo, nimeamini ya kwamba wewe ni Bwana, tena wewe ni Mwokozi, tena ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na ya kwamba nikikuamini wewe ninaokolewa. Hivyo sasa, Yesu Kristo, ninakuamini wewe kuwa ni Bwana tena ni Mwokozi. Naomba unisamehe dhambi zangu, unisamehe makosa yangu, unihurumie, na tangu sasa nifanyike kuwa mwana wako. Uliondoe jina langu katika kitabu kile cha hukumu na liandikwe katika kitabu cha uzima. Na Bwana Yesu kanisaidie katika maisha haya mapya, nikakutumikie kwa bidii, ili na mimi nikapokee tuzo pale mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo sema amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tutaonana wakati mwingine. Amina.